Mimi ni mtu wa chapati dondo.
Unaweza kula hiyo kila siku na iweze.
Ah, hiyo haiwezi nichosha. Kila siku.
Ndio.
Eh.
Alafu pia kuna warembo nimepatana nao wakaniambia, "Onsongo, tuulizie Brayo. Brayo yako na mtu."
Ah, mimi nimechukuliwa.
Ushachukuliwa?
Nimechukuliwa.
Kitambo kitambo kabisa.
Ah, hata Mungu anajua nimechukuliwa.
Brian Mzee, umewahi kuwa heartbroken?
Hii dunia nani hajabrekiwa roho? Nani hajavunjwa roho hii dunia?
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ah, mambo tu ni mingi lakini roho imevunjwa.
Imevunjwa?
Roho imevunjwa Mara kadhaa.
Mara ngapi hivi? Karibu sana mpenzi mtazamaji, siku nyingine maridadi, siku nyingine amazing sana tunapatana hapa, na leo nimekuletea mgeni ambaye ni mchezaji wa ligi kuu ya Kenya Premier League. Kama basi unaipenda ligi ya Kenya Premier League, lazima utakuwa umemfahamu mchezaji, si mwingine bali ni Brian Mzee. Brian Mzee, karibu sana. Uko fiti bro?
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Nashukuru.
Eh, leo uko na furaha furaha hivi.
Ah, ni siku poa. Lazima ukuwe na furaha.
Lazima ukuwe na furaha.
Kabisa. Alafu nafurahia pia watu wa Arsenal wanauza penalty kabisa.
Yaani lazima tungeleta Arsenal hapa ndani, lazima tungeleta hapa sasa.
Si umeuliza furaha inatoka wapi? Lazima nikwambie mahali furaha inatoka.
Nimekuleta hapa, kuna mashabiki wengi sana wanataka kujua Brian, unashabikia timu gani kwenye World Cup na maswali mengine mengi ambayo yatakuja baadaye.
World Cup mimi niko nyuma ya Brazil.
Brazil.
Kuanzia kitambo.
Unadhani watafika wapi? Unajua hiyo ni ushabiki. Unaona wakishinda World Cup ya 2026?
Path wako yenye sio ngumu sana. Lakini kushinda tutajua ikifika hapo mbele. Kuna bado tujapatana zile timu ngumu ngumu. Kumeisha mahali tuko tutajua. Lakini mimi niko nyuma ya Brazil.
Sema Brazil wanaweza fika mahali mahali. Timu gani ambayo unasema kwamba hii timu ni moto, hii timu ni noma sana, labda inaweza fika final na ichukue kikombe?
Team strong sasa ni France. Bila kudanganya, France nayo wako na team strong kabisa.
Sema France ndio inapewa upato.
Ah, France. France hawajui jokes bana.
Unamzungumziaje ile attacking yao? Olise, Mbappe, Dembele.
Kwa sasa hii hakuna timu iko na attack poa kama France. Hao wako exceptional.
Na kutoka Afrika umeona Ivory wameenda nyumbani, timu kadhaa zimeenda home. Sasa hivi Senegal, Morocco ndio timu ambazo wengi wanaangalia sana. Nadhani zitafika wapi?
Morocco wanaweza jaribu jaribu, lakini path yenye wako pia ni ngumu. Sio rahisi. Though wako na timu poa. Hizo ni zile among teams zenye huwa tunasemanga wanaweza jitetea. Wako na timu poa. Senegal pia wako na timu poa, lakini pia game wako nayo ni ngumu. Belgium sio timu rahisi. So wacha tungoje tuone. Ivory Coast walicheza poa as much as walitoka, lakini at least walikuwa unasema walifanya kazi poa. Kutoka walitoka, lakini walifanya fiti sana.
Timu nyingi za Afrika wanasema kwamba yes, wanacheza vizuri, lakini hawayuko clinical sana kwenye pale kwenye attacking kidogo, hawatumii nafasi zao, lakini labda European wakipata nafasi yao mara moja wanatumia. Ndio makosa ambayo labda pia umecheki.
Ah, ni hali ya mpira. Sema kama jana ungeona game ya Ivory Coast kama uliona, hakuna kitu wa kufanya. Lakini Norway walikaa tu nyuma nini kidogo kidogo, nafasi walipata wakaweka kwa net. Ndio hali ya mpira. So tunakubali tu matokeo na unasonga.
Nasonga.
Ukikosa nafasi mwingine akipata atatumia.
Kabisa. Na labda tukimalizia malizia, kuna mashabiki wameniuliza, Brian Mzee, unapenda chakula gani?
Mimi ni mtu wa chapati dondo.
Unaweza kula hiyo kila siku na iweze?
Ah, hiyo haiwezi nichosha. Kila siku.
Ndio. Alafu pia kuna warembo nimepatana nao wakaniambia, "Onsongo, tuulizie Brayo. Brayo yako na mtu."
Ah, mimi nimechukuliwa.
Ushachukuliwa?
Nimechukuliwa.
Kitambo kitambo kabisa.
Ah, hata Mungu anajua nimechukuliwa.
Alo.
100 kwa 100.
Hivyo mwenye ako alikuwa na matumaini kabisa, umekata matumaini.
Ah, 100 kwa 100 mimi nimechukuliwa.
Swali la mwisho. Brian Mzee, umewahi kuwa heartbroken?
Hii dunia nani hajabrekiwa roho? Nani hajavunjwa roho hii dunia?
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ah, mambo tu ni mingi lakini roho imevunjwa.
Imevunjwa?
Roho imevunjwa Mara kadhaa.
Mara ngapi hivi?
Lazima utembee ukiwa umejikaza, lakini roho imevunjwa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, huyu anaitwa Brian Mzee. Kama unataka kumfuatilia ujue anachezea timu gani, tafuta kwenye ligi kuu ya Kenya Premier League utampata. Moja amazing. Huyu ni midfielder fulani hatari sana.